Sawa sawa.
Tafadhali, Jatelo MP Makadara.
Haya, Jatelo MP Makadara, kaa chini. Haya, nitachukua majina zenyu. Haya, nitachukua majina zenyu. Sasa nataka kuinvite, kaa chini tu. Uko nazo? Sawa. Sunday Governor Westlands.
Kabido Elburgon.
Stephen Kabido Elburgon. Sasa nataka kuita mtu mmoja atuongeleshe kidogo ndio niite Babu Owino. Mheshimiwa Pauline Njoroge, njoo hapa utuongeleshe.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Wamama hoye. Wamama hoye. Tuko kwa hii movement kabisa ndani. Sawa sawa, asanteni sana. Mimi naitwa Pauline Njoroge na ninafurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Na mimi nimetilia manani sana chenye mhubiri amesema about the Babylonian captivity. Na sasa kama nchi tuko kwa captivity ya mtu anaitwa William Samoei Ruto. Ametufunga, ametuweka yoke kwa shingo ya taxes. Ni kuchukua, wanaiba kila kitu, wanatunyanyasa na taxes mpaka inafika mahali Kenya mafuta ndio iko ghali sana kuliko anywhere else in East Africa. Imagine hata yule Uganda inapitishia mafuta Kenya, inauza mafuta cheaply than Kenya. Na kwa hivyo lazima tujitoe kwa hii captivity. Lakini hatuwezi tujitoe kwa maneno ama na faith kuomba peke yake. Lazima tuchukue nini? Lazima tuchukue kura. Target ya Nakuru ya IEBC it's 221,000. Out of that, only 57,000 have registered. We are only remaining with a very short period. Wacha tuamue ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Lazima hizo siku zimebaki tujitokeze na tuchukue nini? Na tuchukue kura. Hiyo ndio itatutoa. That is our weapon kutoka kwa captivity ya Kasongo. Asanteni sana.
Shukrani. Nimeambiwa pia tuko na Engineer Kimori kutoka Nakuru County, anasimama gavana. Na ni kwa sababu tuko Nakuru, ningeomba mheshimiwa